Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Amen. Ni vizuri kama nini kuwepo nyumbani mwa Bwana. Tumemlilia Mungu na sisi tuna ujasiri sawasawa na maneno ya Mungu ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake anatusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, niwakumbushe, wakati mwingine jambo likiwa zito, unaweza ukafikiri unapoomba huko unapiga mwamba tu. Maombi huwa yanafanya kazi. Maombi huwa yanatenda kazi. Maombi huwa yanatenda kazi. Chagua kumwamini Mungu ya kwamba inawezekana hata jioni hii Bwana amekwisha kufanya kile ambacho nimemlilia kwa maombi haya ya muda mfupi ambayo tumekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Niombe msalimie jirani yako, mwambie nafurahi kukuona ibadani jioni ya leo. Mgeukie na mwingine, mgeukie na watatu na wanne. Pia najisikia vizuri sana kukuona. Sasa ukiwa unasalimia mtu tabasamu kidogo. Si hata kama vitu vimekuwa sio, umeshaomba Mungu, Bwana amekwisha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukiwa bado tumesimama, naomba nitumie nafasi hii kumleta kwetu mchungaji, kaka, baba aje azungumze na sisi jioni hii. Mchungaji Halamela, tafadhali nikukaribishe moja kwa moja madhabahuni. Karibu sana, naomba tumpokee vizuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ya kusimama mbele zako jioni ya leo. Naomba tufungulie Biblia zetu tusome, alafu tuende tukakae. Tusome kabisa maandiko kabla hatujakaa. Mathayo sura ile ya 7. Injili ya Mathayo sura ile ya 7. Kuanzia mstari ule wa 7. Tasoma mpaka pale chini. Maandiko yanasema, ombeni. Sikia bado wengine wanafungua pale, nafikiri wengi tumefika sasa. Anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwe. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu zawadi njema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema zaidi wao wamwombao? Baba uliye mwema, uliye mwaminifu, asante kwa kuwa wewe ndiwe bado kimbilio na msaada katika maisha yetu. Na ni katika neema na pendo lako Bwana tena tuko mahali hapa jioni ya leo kukufanyia ibada. Nasi sasa Bwana tukiita na kuliza uwepo na nguvu zako kapate kuhusika na kuonekana kwetu jioni ya leo, na katika neno ambalo tumelisoma Bwana kajitukuze mwenyewe ukinena pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba ukae pale ulipo. Bwana akubariki. Nishukuru sana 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 kwa mara nyingine Mungu kunipa heshima na neema kuweza kusimama mbele zako, lakini pia nipende kushukuru mchungaji wa vijana, Mchungaji Samuel, asante sana kwa heshima ambayo umenipatia na uongozi pia wote wa vijana kwa ajili ya nafasi hii ambayo umeweza kunipa kuweza kusimama mbele zako, na kila kijana pia aliyeko hapa. Ni heshima yangu kubwa sana kwamba nimepata heshima kuweza kusimama mbele zako. Amen. Najua tuko kwenye maandalizi makubwa ya kwenda kwenye siku tatu za maombi ya kufunga na kutafuta uso wa Bwana. Na basi kama nimepata heshima kuja kusimama mbele zako leo tukielekea katika siku hiyo na tukishare habari ya maombi. Share habari ya maombi. Na siku za leo tukiwa kweli, kuna vitu ambavyo ukianza kuviongelea inabidi ujiangalie mara mbili na uvitazame wakati mwingine katika neema ambayo hakika Mungu anakupatia, kwa sababu leo ukiongelea kwa habari ya maombi, people know about prayers.
Kuna vitabu vingi sana vimeandika kwa habari ya maombi, na kuna resources ziko nyingi sana ambazo zinazungumzia maombi, tukiwa kweli, na wengi tutakuwa tumezisoma kama sio vitabu au resources, taarifa nyingi ambazo tunazo kwa habari ya maombi tumesoma. Na tukisoma kwa habari, kama tukisoma katika Biblia, acha vitabu ambavyo vimeandikwa, tukisoma katika Biblia, Biblia imeanzia kwa kuanzia Agano la Kale, imeongea mara nyingi sana kwa habari ya maombi. Mara nyingi sana Biblia imeongelea kwa habari ya maombi. Agano la Kale, Agano Jipya. Ukiangalia kutoka kitabu cha Mwanzo kabisa, unaanza kuona mwanzo kabisa wa mwanadamu kuna swala la maombi linaongelewa pale, na mambo mengi ambayo Mungu aliyatenda na kuyafanya kupitia watu kuomba tunayaona kuanzia kitabu cha Mwanzo. Tunao shuhuda za watu wengi sana ambao walisimama katika maombi, ambao wengine hata katika Agano Jipya wanakuja kuanza kutamkwa jinsi ambavyo au kutajwa jinsi ambavyo walitembea katika maombi na Mungu akatenda katika maisha yao. Tusoma kwa habari za kina Nehemia, soma jinsi ambavyo walisimama kutafuta uso wa Bwana, kuomba Mungu na akatenda kwao. Akina Daniel, jinsi ambavyo walisimama kwa habari ya kutafuta uso wa Mungu kwa habari ya maombi na Bwana akatenda kwao. Na wengine wengi, akina Elia, Biblia inamtolea pia mfano, na mpaka inasema kwamba jinsi inatupata jinsi ambavyo aliomba, kujaribu kufananisha kwamba jinsi ambavyo Elia aliomba ni sawasawa na ambavyo tunaweza tukaomba sisi, kwamba alikuwa ni mtu kama sisi, lakini akisimama katika habari ya imani na kupitia imani ambayo alimuomba Mungu, Mungu yeye akiwa ni mtu wa kawaida na binadamu wa kawaida kama sisi, Bwana akatenda kwake. Na mengine mengi, akina Yeremia ambao walikuwa wanamuomba Mungu na wengine wengi katika Agano la Kale ambao Biblia inaongelea kwamba walipata kuweza kumwomba Mungu. Na ukija hata katika Agano Jipya ndo nakuta tena kwa mara nyingine maeneo mengi sana ambako Biblia inaongelea kwa habari ya maombi, na ikiwemo hata mmoja hii ambayo Yesu mwenyewe alipokuwa katika mafundisho yake, kama kuna mambo ambayo Yesu alisisitiza kwa habari ya mafundisho yake ilikuwa ni habari ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza tukakumbushana kwa haraka haraka. Cha kwanza kabisa, kwa nini tuombe? Kwa nini tuombe? Na nitakuwa nakutajia kwa haraka haraka, nitakuwa nakwenda kwa haraka. Na cha kwanza kabisa nitaka kule mwisho tutakwenda kuangalia mambo mawili matatu, sababu haya mengi tukiwa kweli kabisa tunafahamu na ni vizuri, lakini tukakumbushana pia. Cha kwanza kabisa tukifahamu kwa nini tunatakiwa kuomba, na Biblia imesisitiza kwamba kwa tuombe, ni kanuni ambayo Mungu ameiweka kuweza kuwasiliana na mwanadamu. Ni kanuni ambayo Mungu ameiweka mwenyewe kuweza kuwasiliana na mwanadamu. Akasema, niombe nitakuitikia, nitafute nitaonekana. Na kwa sababu ni kanuni ambayo Mungu ameiweka kuweza kuwasiliana na mwanadamu, ni lazima tu utumie njia ya maombi. Tunapowasiliana huwa kuna njia nyingi za kuweza kuwasiliana na mtu. Sawa sawa, kuna njia nyingi za kuweza kuwasiliana na kibinadamu. Wakati mwingine sio maneno peke yake. Kuna watu wengine wakifanyiana ishara fulani, mtu anaelewa kwamba huyu mtu anasema nini. Ndio anachokisema. Kuna mtu fulani anaweza kama amekaa sehemu akafanya tu ishara fulani, mtu akaelewa anachokisema nini. Sisi wa zamani zamani huko tunakumbukaga mzazi alikuwa akikutazama tu jicho fulani, mmeenda kwa watu, unashamuelewa mama hapa anasema nini au baba anasema nini hapa. Kwa zamani wanakataza kula kwa watu, sijui kwa nini walikuwa wanakataza sana kula kwa watu. Kwa hiyo unafika kwa mtu anakwambia karibuni chakula, afu mama anakuangalia afu anakwambia karibu, nenda nenda kale. Lakini ameshakupiga jicho fulani, uko umeshamuelewa hapa amesema hapa usiende. Na hajasema neno lolote. Kwa hiyo kuna njia nyingine ambazo tunaweza tukawa nazo sisi za kuwasiliana, lakini Mungu ambazo ameichagua yeye ni kwamba lazima mtu aende kwake kwa maombi. Juzi hapa nilikuwa naongea nikasema pale anaposema wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, anasema nimekisikia kilio chao. Si kwamba alilia peke yake, ni lugha ya Biblia, lakini kwamba walikwenda mbele za Mungu kumwambia Bwana tukumbuke, Bwana tuone. Walikwenda mbele zake kwa maombi. Na wakati mwingine huwa tunafikiri nikiwa na matatizo Mungu anaona yale matatizo na anaweza akajibu kwa matatizo niliyo nayo. Unfortunately, katika principle ambayo ameweka Mungu, kama sijaenda kwake kumwambia Bwana nahitaji msaada wake, anaweza kaendelea kuniangalia tu. Mtoto wangu kusema kweli yule mkubwa, kwa sababu najua kwamba ni mkubwa, ana miaka 9 anaelekea 10 sasa hivi. Akikaa tu nikakuta tu amekaa afu nalia hii hii, alafu najua kwamba ana uwezo wa kuongea. Kusema kweli, wakati mwingine baadaye ya kumsaidia anachotaka kusaidia, inawezekana nikampa adhabu nyingine, kwa sababu najua katika umri alio nao, nategemea kama ana issue yoyote, kwa kawaida tulio nayo ni kwamba ataongea na mimi.
Yule mtoto nikimkuta yule mdogo angalau naweza naye anakuwa kuwa sasa amefikisha miaka 3, naye sitamuelewa sana, lakini alipokuwa mdogo kuna wakati anaweza akaanza kulia tu na ukaelewa kwamba anyway huyu ni mtoto. Nikajitahidi kuanza kuelewa anamaanisha nini kwa kulia kwake. Mungu anachotegemea kama tuna jambo lolote ni twende kwake kwa maombi, kwa sababu ni kanuni ambayo ameiweka kwamba yeye anavyoongea na mwanadamu si kwa ishara, si kwa sababu napita kwenye mateso mengi sana ndo atayaona na kusema kwamba oh, maskini anapita katika mateso, lakini anasema tumtafute naye atajibu. Jambo la pili ni kumpa Mungu utukufu. Kuomba, ona Mungu. Na mtu mmoja nikamwona alikuwa ameandika, ameeleza kwamba kwa habari ya maombi kwamba kumwomba Mungu kwenda kwake kumwambia nahitaji msaada wako ni kuonesha kumwambia kwamba siwezi bila ya wewe. It's a way of worshiping God. Kwa nikisema kwamba namwabudu Mungu lakini siendi hata siku moja kumwambia Bwana bila wewe siwezi nikatembea katika maisha yangu. It's like saying hata bila ya wewe naweza nikaishi. Ukiwa unamsaidia mtu fulani hutegemeagi sana of course aje aanze kibinadamu, na ndivyo ambavyo hata maandiko yanasema. Yanasema kwamba utegemei kwamba utataka sana awe anakuja kwako kukunyenyekea, maana inawezekana ukataka kuchukua utukufu. Lakini tukiwa kweli, ukimsaidia mtu yeyote, kwa mfano umenisaidia mimi, nimekwenda shule, umenilipia ada, nimekwenda kusoma chuo, nimekwenda alafu nakwenda semester nzima sijakugea hata kukupigia simu. Sawa, hutaki utukufu, lakini sijakupigia tu simu kusema unaendeleaje, you won't feel good. Tusema hana shukrani huyu. Kweli si kweli, wana Mungu? Tusema hana shukrani huyu mtu. Kweli nimemlipia ada, hata basi kunijulia tu hali kwamba unaendeleaje. Tukisema nategemea kwamba utamjulia angalau hali kuweza kujua. Hali kadhalika kwa habari ya Mungu, Mungu anatenda mambo mengi kwetu. Tukiwa wa kweli, Biblia inasema kwamba hata kwa mfano kama mvua, anasema anatenda mema kwa waaminio na wasioamini. Hata kama mvua anasema anainyesha kwa wanaoamini na wasioamini. Tuna uhai. Wakati mwingine hujaamka asubuhi na kumwambia Mungu naomba uniongezee siku. Vitu vingine amekuachilia, amekupa. Anategemea kwamba basi ataendelea kuonyesha kwamba anatambua ni mimi naye atenda haya. Nisipokwenda kwake kwa njia ya maombi ni kama vile namwambia Mungu I can do without you. Jambo lingine ni kwa habari ya kumshinda adui. Tusome Mathayo ile sura ya 26 mstari wa 36, kuanzia 36 pale. Biblia inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemani. Ingawa ni Revised Union Version ya kwangu, inawezekana ikawa baadhi ya maneno machache ikawa tofauti na ya kwako. Revised Union Version ndio naitumia. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Wakati mwingine huwa nitakuja kuangalia baadaye, ninapopata changamoto za maombi huwa najaribu kuangalia Yesu mwenyewe mwana wa Mungu jinsi ambavyo alikuwa anasimama katika maombi. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniondoke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Mstari ule wa 41 anasema, kesheni mwombe, msije mkaingia wapi? Majaribuni. Kwa nini? Kwa sababu roho iko radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kuna mawili hapa anasema. Cha kwanza anasema kesheni. Na kesheni, Biblia inavyosema kwa habari ya kesheni, inatumiaga wakati kama lugha ya picha to be watchful. Translation nyingine pia be watchful. Mwingine anasema muwe macho, kesheni, mwombe. Kesheni kwa maana nyingine ni kama mtu where somebody has to be careful about something. Unajua kuna vitu ambavyo watu tuna take precautions. Kwamba bwana, mimi nikitaka mimi najijuaga. Kusema kweli kwa jinsi nilivyo mimi siwezi nikaenda baa kwenda kunywa soda. Mwingine anasema hivyo kwa sababu nikienda naweza nikapata matatizo kule. Sasa nikajikuta baadaye nimekuagiza maji ya Kilimanjaro, nimeagiza Kilimanjaro nyingine. Naweza kuna vitu vingine na vitu vingine ambavyo mtu anasema mimi siwezi nikakifanya hiki kama precaution ambao unaweza kuwa watchful, okay? Which is part ambayo ya kwanza ambayo hata Biblia kama Yesu alivyowaambia kwamba mkeshe, muwe makini, muwe macho. Lakini cha pia anawaambia na muombe. Kwa sababu wana wa Mungu katika maisha tunayoishi kuweza kumshinda shetani, kuweza kushinda dhambi bila ya maombi Sijui wewe, nina miaka 20 na ngapi katika wokovu toka nimeokoka, ni miaka 24 sasa. Neema Mungu amenipa, sijui mmoja wapo assistant pastors anaitwa, lakini bado napambana na dhambi, bado napambana na uovu, bado lazima nimtafute Bwana. Kama wewe unaweza ukashinda bila ya dhambi, amini ukashinda bila ya maombi, utashangaa sana. Na kwa nini? Kwa sababu utakuwa umeweza kufanya zaidi ya Biblia inachokisema. Yesu anachokisema ni kwamba ombeni msije mkaingia. Sasa wewe utawezaje bila kuomba? Na mambo tunayopambana tunayoshinda nayo jamani, sio lele mama, si ndio wana wa Mungu? Sio jambo rahisi, sio lele mama, na lazima tusimame katika nafasi zetu. Jambo la mwisho ambalo tutaliangalia, kwa nini tuombe, katika ambayo nilikuwa nimeandaa hapa na mwisho tutakwenda kuangalia kipengele cha mwisho, ni kwamba jamani, Yesu anawaambia wanafunzi wake, sitawaita tena ninyi kwamba ni nani? Ni watumwa, bali ninyi ni nani? Ni rafiki zangu. Ni rafiki zangu. Just fellowshipping with God. Kuwa na fellowship na Mungu. Na ukiwa na fellowship, ukikaa karibu na mtu fulani, utamfahamu huyu mtu vizuri zaidi, atakufahamu vizuri zaidi, na kutakuwa kuna intimacy zaidi, kwa sababu you have a fellowship with this person. Utapata intimacy na Mungu kama unafanya maombi, unakwenda mbele zake kwa maombi. Just inawezekana, unajua wakati mwingine ni kwamba na kila kitu, inawezekana una kila kitu, yes, na Bwana akubariki kwa sababu Mungu amekupa neema kwamba una kila kitu, hakuna sehemu ambayo unahitaji labda kusikia kutaka kupomoka na kutafuta, but just intimacy with God, ili yamkini aendelee basi kuachia hiyo neema ambayo uko nayo leo ya kwamba huhitaji kitu chochote. How do you even maintain that one kama kweli uko vile? It's by having God in your life, kuwa na Mungu katika maisha yako. Na Mungu atendaje kuwa na maisha yako? Lazima uwe karibu na yeye. Na unakuwaje karibu na yeye? Basi kwa kutembea pamoja naye, kuwa na nini? Ni kuwa na fellowship na yeye, kwamba unaongea pamoja naye. So many times mimi huwa na sababu najua ni one of the things ambavyo natakiwa kuwa nayo, inaongelea katika binadamu. Kwa mfano watoto wangu huwa natafuta muda na kuwa nakaa naongea nao. My wife, wakati mwingine tunatoka tunakwenda sehemu fulani, na wakati mwingine hatuna kitu hata cha kuongea cha maana ambacho tunakwenda kuongea. Just having time with my wife. We're going to have good time there somewhere. Kwa nini? Kwa sababu we want just to be close. If you want to be close to God, you want to be close to your creator, you have to be a prayerful person. Sema una maombi. Niambie, nionyeshe mtu ambaye yuko karibu sana Mungu, nitakuonyesha mtu ambaye anaomba. Kionyesha mtu ambaye anajua kuomba vizuri, nitakwambia huyu mtu yuko karibu na Mungu. Anamjua Mungu, anajua Mungu anasema nini. Na ndio maana at times unapokuwa karibu na Mungu, hata vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu utashangaa unaanza kuvifahamu sawa sawa. Natoaga shuhuda mara nyingi sana ambapo sio nimeomba muda mrefu sana na Mungu bado hajajibu na anakuja kufanya vingine. Bila kukaa karibu sana na Mungu na kuweza kuwa kwa karibu yake kumtafuta, I would have not even got such a kind of experience. Wakati mwingine kujua kwamba Mungu anaweza akajibu katika jinsi hii. Mungu anaweza asikujibu akakujibu katika, na bado akakwambia nakupenda. Utajua yote hayo kama uko close kuwa na maombi mbele zake. Hata kuweza kuambia kwamba maombi yako toka siku ya kwanza nakwambia mimi nimeyasikia, na this is the best answer I'm giving you, ni kwa sababu uko na fellowship na yeye, uko karibu na yeye. And that's why mtu mwingine anakuwa stranded, anakuwa confused. Mtu ambaye ana maombi kila siku sio rahisi nakwambia kuweza kumtoa katika leli yake anayotembea. Mtu ambaye ana maombi, kwa sababu anamjua Mungu wake vizuri, anajua hapa Mungu ameniambia no, na anaendelea sawa sawa na jibu la Mungu ambalo amesema ni no. Lakini yule ambaye inakwenda katika ni mara moja tu naonekana huko, ndio mara ya kwanza nafunga, alafu Mungu hajajibu, si ambapo nilikuwa nategemea, tayari niko confused, tayari nimechanganyikiwa. Ni kwa sababu sina mazoea kuwa kila siku karibu na Mungu. Sina mazoea kuwa karibu na Mungu kila siku kwa njia ya maombi. Kaa kwa njia ya maombi karibu na Mungu, Mungu anakuambia mimi imefika, nafikiri kwa mfano kama mke wangu chukua tuna miaka 12 sasa, Mungu ametupa neema. Mwenyewe nimeshamfahamu. Kuna vitu fulani hata leo nikimwambia kitu fulani akaniambia no. Namuelewa kabisa, yani kwa nini amesema no. Okay? Inawezekana wakati labda mara ya kwanza ningepata shida, kwanza ananiambia no hapa. Lakini the way I know, jinsi ambavyo nimekaa naye na tunavyoelewana vizuri, akiniambia leo no, yeye namuelewa vizuri tu. Chochote kile. Sasa wana wa Mungu, pamoja na haya yote tunayafahamu kwamba tunapaswa kuomba. Kwa nini watu bado hawaombi? Mambo machache tutakwenda kuiangalia kwa dakika chache tulizosalia. Twende tukamwombe Mungu. Kwa sababu nafikiri nilisema pale mwanzo, kujifunza mambo mengi kwa habari ya maombi na kuomba ni vitu viwili tofauti. Nakumbuka siku moja na mchungaji Samuel alikuwa anaelezea hapa na kusema, inawezekana tukajua mambo mengi sana kwa habari ya maombi, nikawa na facts nyingi sana kwa habari ya maombi, lakini ukashangaa bado mtu haombi.
Nikajua faida nyingi sana za maombi na nikakupa maandiko mistari 200 kutoka kwenye Biblia inayoongelea kwa habari ya maombi, lakini bado siombi. Na kwa nini bado unaweza kukuta mtu haombi? Nikajaribu kutazama, nafikiri jambo la kwanza, of course tunajua kwamba kwa sababu ni shetani anajua kwamba tukiwa karibu na Mungu wetu ndipo tutakapoweza hata kumshinda zaidi. Sawa sawa. Hata kuweza kumshinda zaidi, tumesema kwamba tukiwa tukesheni muombe msije mkaingia majaribuni, na majaribu yanayoingia hapa ni pale kuingia katika mitego ya shetani. Anajua kabisa tukiwa karibu na Mungu wetu hawezi akatupata. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachokifanya huwa ni kukata line, kuparalyze kitu kinachoitwa maombi katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana kila siku utakuta unajaribu kuomba, hakuna, ngoja nikuhakikishie, hakuna ambaye hastruggle kuomba. Hakuna ambaye hastruggle kuomba. Au mchungaji labda wewe waga hustruggle wewe kuomba. Kwamba yani wewe ukitaka tu kuomba inakuja omba omba, yani unaomba unasikia vizuri. Yani kwamba tu yani unasikia tu ile kuamka saa 8 kuomba unasikia tu yani umeshaamka hivi. Asante. Sema kuna siku nyingine unaweza ukapiga magoti ukashangaa. Unasema hivi nilikuwa nimeishia hitaji gani kweli? Shasinzia huko kwenye ndoto. Si ndio? It's kweli kabisa. Na mtu mwingine anafikiri kwamba bwana mimi labda ni vita peke yangu. Nikwambia kila mmoja anapambana kuweza kuomba. Kwa sababu it's not an easy thing. Sasa mtu mwingine kwa sababu ni changamoto pale anaacha. Kuna mtu mmoja mimi alikuwa ananiambia kuhusu maombi, anasemaga eti yeye yuko radhi kwa mfano ya kusinzia. Anasema mimi nikizidiwa bora nitoke niumwe mambu nikiwa nje ya neti yake. Anasema kwamba yeye kwa mtazamo wake aumwe mbu, anasema hata alale nje, lakini basi amefanya efforts fulani. Anasema sijui ndio natoa kusema kweli na naishia kusinzia na nangatwa mambu, nasema hata mambu na yenyewe upako wake naye ananiletea kwa sababu nimeonyesha angalau juhudi fulani. Nikaona kama kuna point fulani. Na ndio maana huwa nawaambia hivi, kama kwa mfano kuna mkesha, mtu mwingine anasema nimechoka sana, namwambiaga bora uje usinzie. Nakwambia atakaye kuja atasinzia, si ajabu mkesha asilimia kubwa ya mkesha atasinzia akiwa hapa, mtu tofauti na ambaye alikuwa amelala nyumbani. Inawezekana kuna wakati mtu aliamka akaongea maneno mawili matatu. Basi hao walikuwa tu katika mazingira ya kuomba. Sawa sawa. Tusije tukamruhusu. Na jambo jingine, yamkini wengine hawaoni au hawajui umuhimu wa maombi. Labda hawaoni. Anaona na kila kitu. Na in actual fact ukiona una kila kitu you don't see any problem. In actual fact ni kwa sababu ni adui nyingine ambaye amekupiga upofu, you don't see where you have issues. Ni kwa sababu kuna issues kubwa sana ziko mbele na huoni tu, ungaliziona. Unajua kuna mambo mengine ambayo tungeiona kesho. Kwa mtu mwingine, mtu mmoja akawa anasema kwamba ungefunuliwa kitu gani kiko in the next 1 month, in the next 1 year, na ungeambiwa kuomba leo, tena usingeambiwa kuomba, ungekimbia mwenyewe kuomba kabisa. Haya maombi ambayo tunakwenda sasa hivi haya ya siku tatu, Mungu awabariki sana viongozi wa vijana kuweza kuja na maono kama haya, na tunasimama katika na kutembea katika maono haya. Kuna mtu mwingine hata subiri haya ambayo tunatangaziwa mara moja kwa mwaka kama kanisa, atakuwa nazo tu retreat za kwake nyingi tu, nyingi tu za kumtafuta Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amejua ndani yake. Na especially kama nilikuwa nasema awali kwamba mtu angejua kesho kuna nini, nini iko mbele yetu. Yesu anaingia katika mji anaulilia, anasema ungalijua kitu gani kiko mbele yako ya kupasayo kutenda. Nasi ni kuna mambo mengine kama tungalijua yaliyoko mbele yetu. Na wakati mwingine kwa sababu tu Mungu anakuwa ni wa rehema na neema, na kama ameshajua ni mtu anafahamu kwamba anapaswa kuomba vitu vingine ambavyo Mungu, mtu ambaye hajui wakati mwingine huwa Mungu anaweza kumwachia. Ndio maana ukiwa umeokoka, okoka pale mara ya kwanza, ukianza tukulia nga kama mtoto mdogo, kama nilivyosema awali, unashangaa Mungu ameshajibu. Unavyozidi kwanza, najua kwamba kuna maturity inaongezeka, umeongezeka katika kumjua Mungu. Vitu vingine anakuwa anaviacha kwanza ili ajue msimamo, akuendelee kukutengeneza vizuri kuwa karibu na yeye Mungu mwenyewe. Mwingine nafikiri najua kuna mambo mengine, kuna watu wengine huwa wanaweza kukata tamaa kwa sababu ya kuona ni kama Mungu hajibu maombi. Unakumbuka nilivyosemaga, kuna wakati nilipoombaga nikasema kwamba Mungu sasa ambacho nimejua, now have realized. Na sio siku nyingi sana. Uonesha kwamba jamani, maombi tuendelee kujifunza siku zote na uendelee kujifunza, nikutie moyo. Sio siku nyingi sana, ilikuwa ni juzi tu, miaka michache iliyopita. Miaka 6 tu 7 iliyopita. Nilivyosemaga maneno, nikasema kumbe Mungu nimejua wewe ulichokikusudia unakifanya, mtu aombe asiombe, wewe unakifanya. Ungekuwa unabadilishwa na kile ambacho mtu anakitaka, ungesikiliza ambacho nimekuomba, kwa sababu nimekutafuta kwa imani zote na kwa juhudi zote, lakini bado hujafanya na jinsi ambavyo nilikuwa nategemea kufanya. Nikamwambia Mungu, kwa hiyo mimi nitakachokuwa nikifanya si kwamba nitakuwa siombi. Nikafanya maridhiano na Mungu wangu. Nikamwambia nitakuwa naomba, lakini kusema kweli itakuwa ile maombi ya kama ya kawaida kwamba lazima ni Mkristo nitakuwa naomba, lakini sio ile ya Kustretch kweli kweli, kwa sababu nachojua hata nikistretch nisipo stretch wewe bado utafanya kile ambacho nafikiri ni sawa kwako. Kuonyesha kwamba ilikuwa ni kutokuwa na ufahamu sahihi. Ukiniambia leo nimeshabadilika, nishajua kitu kingine kwa habari ya Mungu kabisa. Akijibu. Na actual fact, juzi kuna siku nilipata neema, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nikaja hapa nilikuwa nimepata neema ya kufundisha hapa, nikaja nikafundisha kwa habari ya kukabiliana na siyotarajiwa. Okay? Na nilikuwa siku yenyewe kuna kati ya wimbo ambao nakumbuka siku yenyewe wakati nahubiri, kuna wimbo mmoja tuliimba, hilo najua tena nimemwona. Nakumbuka siku yenyewe wimbo tu, na nilikuwa na imani. Wakati huo nilikuwa na mdogo wangu ambaye alikuwa anaumwa, na nilikuwa namwamini Mungu kabisa kwamba anaweza akamponya. Kwa hiyo nikamwambia siku hiyo nimetoka kuhubiri hapa kukabiliana na yasiyotarajiwa, mdogo wangu kabisa nikampoteza siku hiyo, alifariki jioni. Haikunisumbua, iliniuma, ni kweli, iliniuma sana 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 kumpoteza mdogo wangu, mpaka mke wangu akaniambia mbona kama juzi juzi hapo, of course sio miaka mingi nilifioga na mzazi wangu, akaniambia mbona kama inakuuma mpaka zaidi kama ilivyokuwa kwa mzazi wangu. Ilinigusa kweli, lakini kwambia haikunisumbua mawasiliano yangu na mahusiano mimi na Mungu wangu, kwa sababu imeniuma kwamba ameondoka, lakini nikauona upendo wa Mungu bado katika jambo lile. Japo nilimuomba kwamba Mungu naomba umponye, naomba usikie, na bado akaendelea kumchukua. Hata sikuenda katika yule kama nilivyosemaga siku zile kwamba Mungu nitakuwa sikuombe wewe, nikamwambia asante Mungu kwa sababu this is the best answer I know that you can give us. Na siwezi nikaacha kuomba Mungu kwa sababu eti naomba labda hakujibu sawa sawa na ambavyo nilikuwa nategemea. Mpaka leo kama kuna mtu ambaye hawezi, bado tutaendelea kumwomba Mungu, kumwambia Bwana naomba uonekane, naomba uponye. Tusiache kuomba tu kwa sababu labda kuna hitaji fulani ambalo niliomba hakunijibu. Ile actual fact ni kwa sababu, na kama Mungu ambavyo alisema, ni kwa sababu tu hayajafunuliwa katika in all perspective, in the entire context. Hakuna ombi ambalo Mungu alijibu. Mchungaji alikuwa amesema hapa wakati anamalizia ile session ya maombi, hakuna hitaji, hakuna ombi unalopeleka mbele za Mungu halisikii. Yote Mungu anatusikia. Kila hitaji unalopeleka anatusikia. Wakati mwingine ni kwa sababu tunachokiomba yamkini ikawa si hakina haikiingii katika master plan nzuri alionayo Mungu kwa habari ya maisha yetu. Na kama haifiti katika ile master plan kubwa alionayo Mungu, lazima ajue kuweza kutengeneza katika muundo mwingine ionekane kama vile Mungu hakusikia. Mungu anasikia kila hitaji ambayo tunampa. Amesema niite nami nitafanya nini? Nitakuitikia. Bisha mlango nami nitafungua. Na kwa sababu amesema neno lake ni amini na kweli, kila hitaji ambalo tunaliomba Mungu anasikia. Tusimame juu, watumishi wa Bwana, tunapokwenda katika hizi siku tatu za kumtafuta uso wa Bwana. Let me just assure you kwamba Mungu anakwenda kusikia. Kuna mwingine na yamkini mwaka jana alikwenda kwenye hizo tatu kavu, na mwaka juzi alikwenda, na si ajabu amekuwa nazo sessions nyingine za kwake binafsi za kutafuta uso wa Mungu, ni kama jibu halijapatikana. Nikwambie, maombi yako yote unayoyafanya mbele za Mungu, Bwana anasikia kila ambacho umemwambia Mungu toka siku ya kwanza. Danieli ameanza kuomba mpaka baadaye anakuja kusema kwamba Mungu ni kama maombi yake hajasikia. Baadaye malaika anakuja anamwambia hapana, maombi yako yamesikiwa. Katika context ya Danieli kwa kwamba kuna mtu alikuwa amechelewesha jibu lake, lakini kumbe maombi yake yalikuwa yamesikiwa. Nami nipende kuambia mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu amesema wakati wa Danieli kwa malaika na alikuwa kuna hizo roho ambazo zinaweza zikaja zikazuia mpaka mtu fulani sijui asimame kwa habari ya maombi. Leo Mungu ametupa neema ya kuwa na access na kiti cha enzi chake, kuliita jina la Bwana, kuhakikishia kwamba maombi yako unayofanya Mungu anasikia. Na kwa sababu hiyo usiache kuomba, usiache kuomba. Na pona yetu, pona yetu watumishi wa Mungu, pona yetu ni maombi. Kuna siku moja nilisema hapa, niruhusu nikisema ninapomalizia tunapokwenda kuomba niseme tena kwamba kila mmoja kama kuna shida fulani, kama kuna tatizo fulani, huwa tunatafuta suluhu, na suluhu mara nyingi hapa tunatafutiaga ni pale ambapo unajua I'm good on this one. Leo nilikuwa kuna assessment ambayo nilikuwa naifanya fulani ofisini pale, ilikuwa ni kama interview, na mtu ambaye nilikuwa nafanya naye assessment ya mle mle ofisini kwetu, nilivyokuwa nafanya naye, nataka nimueleweshe, ninavyoongea naye nataka nimpeleke kule ambako najijua niko vizuri sana, ili akifika kule nianze kutiririka vizuri, kwa sababu najua niko vizuri, niko na nguvu zaidi. Akitaka kunipeleka kwingine nakataa kule. Nisemaga na mtu anapata kutoka kule ambako unajua una nguvu. Nisema mfano nilitoa siku moja nikasema, ukitaka kugombana na mamba, wanasema mamba kugombana naye nchi kavu sio mzuri kama baharini, kwenye maji. Mamba akitaka kupambana na wewe kama ni kwenye nchi kavu, atakuchukua atakusogeza mpaka kwenye nini?
Kwenye maji. Anajua akikufikisha pale kwenye maji huna ujanja tena. Mtakatifu wa Bwana, mteule wa Bwana. Fikiri kama tunaijua siri yetu iko katika maombi. Unaweza ukamchezea mtu hivi ukamchezea chezea kama yuko, lakini akikupeleka kwenye maombi, ukimfikisha kwenye maombi, pale ndipo ilipo nguvu yake. Na sisi lazima tuendelee kusimama katika ile ambayo tunaijua ndio nguvu yetu tulio nayo katika Bwana, ambayo ni njia ya maombi. Kama ulikuwa unasikia wakati mwingine kuna kushuka kwa roho ya maombi, tumesikia maombi hata haya tunakwenda siku tatu, si ajabu usikie ile shauku, usikie kwamba this is now an opportunity, hii ndo fursa sasa, huu ndo wakati wenyewe sasa wa kusimama, wakati wa kutembea. Usikie ile shauku, unaona ni kama kawaida kawaida. Hebu tuende mbele za Bwana, tumwambie Bwana amsha ile hamasa iliyokuwemo ya maombi. You are a prayerful person. Inawezekana si ulikuwa unawahi kuweza kuamka kuomba, siku hizi tena huwezi. This is the time. Twende tuombe mbele za Bwana. Twende tuombe Mungu basi akapate kuonekana tena, akiamsha kwa upya shauku ya maombi katika maisha yetu. Jiombee wewe mwenyewe tu jioni ya leo. Kwa dakika kama 2-3 tutakuwa tukimaliza. Twende mbele za Bwana.